Ndugu yangu, msimu mpya unaenda kuanza, dirisha la usajili limefunguliwa rasmi pale.
Rasmi.
Ndugu zangu pale wa Kariakoo wote wawili mpaka saizi wapo kimya, wametulia tuli.
Wametulia eh? Mapema mapema saizi.
Wananchi wamemaliza shughuli zao za ubingwa, heka heka zimeisha, wamefurahi vya kutosha kwelikweli, wamekuwa na msimu bora sana.
Wewe hujafurahi?
Pale Msimbazi pale ni majonzi ambayo yanalandana na stress nyingi sana, unaweza ukawaona pia hata viongozi wao, lakini kule Chamazi wale walambalamba ice cream wale wameanza na Lameck Lawi, hawajipangeje?
Majonzi, majonzi, majonzi. Bado wanajipanga. Bado wanajipanga.
Wao wameanza kazi tayari. Lameck Lawi ametambulishwa tayari, ndio usajili yao ya kwanza kabisa.
Yeah, bado wanajipanga kwa maana bado kwenye ligi kuu wao wanajipanga kuikonka ligi kuu. Unajua Azam bado kwenye ligi kuu.
Yes, and of course hapa niko nazungumzia Big Four.
Yeah.
Tukija kwa Singida pia Black Stars nao wameanza msimu vizuri kabisa, wameanza na usajili wa the best coach Miguel Gamondi, amesajiliwa pale Singida Black Stars.
Yeah. Singida ndo wao.
Kwa mambo ni mengi, afu muda tuliokuwepo nao ni mchache sana.
Yeah. Ni mchache na tunaelekea kwenye mambo makubwa zaidi. Unajua msimu unaanza bwana wa moto. Wa moto kwa maana ya kuna mabadiliko pia ya michuano kama tunavyojua sasa hivi. Timu zetu zinapata nafasi ya kucheza michuano mikubwa zaidi duniani. Kutoka kote duniani timu zinatoka. Tumeiona Wydad imeenda imecheza FIFA World Cup.
FIFA Club World Cup.
Stephane Aziz amecheza hapa Tanzania lakini alikuwepo pale kwenye ile ardhi. Tumeziona timu zinatoka hapa Afrika zimeenda. Kwa hivyo tumeongezewa pia nanili ya tatu na ya pili kama sio ya tatu. Target ya pili kama sio ya tatu, kwamba sasa tutoke na timu zetu na sisi zifike kule.
Zifike kwa mbele.
Kwa hiyo sasa kwenye mipango yetu ya kitimu tunatakiwa tuangalie worldwide sasa hivi.
Sure.
Na kwenye hilo mpaka sasa hivi kama ulivyosema, Jangwani pametulia, Msimbazi pametulia, huku Azam tumemsikia Lameck Lawi.
Singida ndo wameanza na
Singida bwana wameanza na moto. Singida sio wamechukua ule mchawi wa Yanga wale.
Ile kweli mchawi wa Yanga ile.
Kamchukua Miguel Gamondi, Singida wamemtambulisha rasmi.
Master. Sema Gamondi ni master, ule mpira ambao Yanga walikuwa wanacheza pale Yanga unajua ulikuwa ni hatari.
Gamondi sio master bila wachezaji master. Gamondi anahitaji wachezaji wazuri pia kuwa master. Lakini picha iliyotokea kwenye hili linaniweka kwenye mzunguko sana, zunguka roundabout. Nipe mzuka.
Kwamba ameanzia huko anaweza mwaka mmoja mwaka unaofuata akarudi pale.
Kwa sababu Jangwani na Singida mimi sina uhakika. Ila panasemekana ni Sale kumuita Sele.
Sale Sale kumuita Sele.
Ushanielewa ndugu yangu?
Mtoto wa baba na shangazi.
Kwa hivyo wanasema kuna tabia ya Yanga kuhifadhi vifaa vyao pale. Umeshanielewa? Kwa hivyo nikija tena kuna najiuliza Gamondi hakuondoka Yanga vizuri kwa sababu Yanga wao hawakutaka Gamondi aondoke, ila Gamondi aliondoka kwa matakwa yake. Kwa hivyo kwa nini Gamondi karejea? Je, amerejeshwa na nani? Umeshanielewa? Karejeshwa na Yanga au karejeshwa na Singida wenyewe? Kumbuka ndani ya Singida kuna pale pale kuna wakurugenzi wa bodi pale pale wa Yanga. Ushanifahamu? Kwa hivyo nashindwa kuelewa limekaaje ile picha, ila wacha panyesha afu tutaona ni wapi ambapo panafanya nini?
Panavuja.
Panavuja. Huku kwa wakubwa tetesi tu ndo zimejaa. Huyu kandoka, huyu yupo, huyu amefanya hivi, anakuja huyu, linashushwa jitu, lakini rasmi kabisa bado. Ushanielewa?
Hivi Feisal Salum Fei Toto. Fei anaenda wapi huyu? Mbona kama anatuchanganya sana?
Fei mimi nimeota.
Na anachanganya watu ujue Feisal. Anabaki pale pale Azam.
Mimi juzi nimejikuta nimeota, afu nimeota Fei kaamka na jezi ya nyeusi afu ina vichembe chembe kama vya njano.
Jezi gani?
Sasa sijaelewa Singida au Azam wale wale. Kwa sababu jezi za msimu ujao mimi bado sijaziona. Hivi kwani Yanga wao wana jezi nyeusi na njano njano?
Mimi niliota amevaa jezi kama ina rangi rangi fulani nyeupe hivi.
Basi atakuwa anasalia Azam.
Yaani rangi ilikuwa kama ni nyeupe, alafu kama ilikuwa na Imemwagiwa sio ni damu ile, nahisi damu.
Damu imemwagiwa damu rangi nyeupe. Sasa ulionaje kwamba ni rangi na ile ni damu?
Yaani niliona ile haikuwa nyekundu, ile ni nyekundu sio nyekundu.
Kwa kavaa nguo yenye damu.
Nguo ambayo ina damu.
Faisal.
Siku ile jezi yenyewe.
Wewe umeota mashetani. Wewe umeota mashetani.
Mashetani eh?
Amekuja kwa sura ya Faisal.
Inawezekana.
Kwa sababu ukimwona mchezaji afu amevaa damu, hiyo ni ishara mbaya. Atamtoa mtu damu labda msimu ujao, atampiga mtu ngumi, atamfumua ubongo.
Fei bwana huyo.
Fei lakini kwa sio ningetamani sasa zilizopo ni kwamba Fei karudisha mpira kwa kipa.
Wewe ungetamani Faisal acheze wapi msimu ujao? Kipa yupi? Aishi Manula au?
Karudisha mpira kwa kipa.
Kwa Kamara au?
Sasa ndo hapo atakuwa kipa ni nani msimu ujao tutajua.
Au Diarra?
Kwa sasa hivi tungesema labda Diarra au Kamara, Kikonko, Kamara, Kibirizi.
Aishi Manula Kiponkoswa.
Shanielewa? Lakini tuache tuyaone, lakini Faisal ni ngumu kusalia Azam. Mpaka sasa hivi
Hasemwi
zipo 100% na Wajuba.
na Simba
I don't know, inawezekana Simba, inawezekana pia Yanga, ila kamalizana na Wajuba na hao Wajuba
au Yanga. Sio sio tena Kaizer Chiefs
sijasikia kama ni dili kutoka nje ya mipaka Tanzania. Uone kama pia Singida Big Stars, umeona wana mpango mzuri.
kwa Miguel Gamondi.
Ya, wana mpango mzuri, wana timu nzuri. Unajua Singida ukizungumzia timu ambazo msimu huu zimepata mafanikio ya michezo ya hapa ndani, Singida ipo juu ya Simba.
Hapana.
Yeah. Kwa sababu Simba ya ukiachana kumaliza mshindi wa pili.
Utakataa.
Ngoja basi. Ukiachana Simba mshindi wa pili, Singida kamaliza mechi yake ya mwisho kambonda huyo mshindi wa pili.
Mimi mechi ya kwanza si nilimbonda.
Ngoja basi, mimi nazungumzia mechi ya mwisho ya ligi ya Singida.
Kwenye ligi nimempiga zote.
Yaani Singida wakati anamaliza ligi kamaliza vizuri. Nasema acha kuwa na mapenzi binafsi.
Huyo si
Kambonda aliyemaliza wa pili kwenye ligi. Alafu akacheza finali na bingwa. Umeshanielewa? Lakini mbaya nani, fair enough ana medali.
Yeah.
Yeah. Ukienda kwa Simba michuano ndani, she's nothing.
Hey, huyo Singida unasema yuko juu yangu. Nimempiga mechi zote za ligi.
Ile alikufunga ni ya nini?
Ila amenifunga ni FA.
Ni FA amekubonda kisawa sawa.
Sasa amenibonda kisawa sawa, unasemaje yuko juu yangu?
Ni furaha. Yaani ana furaha, yaani yule kamaliza vizuri ligi yake. Yule yani si timu za kati, wewe umemaliza na stress.
Na mimi nimemalizaje sasa? Stress gani wakati ninacheza finali?
Kwa sababu mpaka saa hizi unataka eti au awe MVP.
Ahoua Jean Charles anaenda kuwa MVP.
Labda kwenye timu yenu.
Tena. Namkoti Faisal alivyosema.
Sasa Faisal yule wewe nionyeshe Faisal akisema.
Fei kasemaje? Kama Stephane Aziz Ki alikuwa mchezaji bora na kuwa mfungaji bora na kuwa kiungo bora kwa kuongoza magoli tu, basi Jean Charles Ahoua pia naye anastahili kuwa MVP.
Nionyeshe, nionyeshe. Na kiungo bora.
Sasa kiungo bora utajua wewe kama ni nyanya, bilinganya, vitunguu au utatumia kachumbari au utafanyaje?
Kwa nini Fei, kwa nini unafikiri, kwa nini hivi unafikiri kwa nini apewe kiungo bora? Kwa nini apewe kiungo bora? Kiungo bora anatakiwa awe na nini?
Kwa sababu kiungo bora kinapika pilau.
Kinapika pilau. Kwa hiyo pilau lake lilinukia.
Inanukia afu ni tamu.
Sasa pilau la Ahoua limenukia wapi? Mchezaji mbovu kama yule.
Pilau la Ahoua limenukia wapi?
Mnaweza kumva.
Si limenukia Msimbazi.
Yaani nakwambia hivi kama Ahoua atakuwa MVP basi ligi yetu si ya Bongo itakuwa yani itakuwa ya kiwaki.
Nyinyi sasa kuna ligi ya kiwaki.
No, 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 ya kiwaki. MVP ni yani MVP ni mani na yani inabidi sio kushinda.
Wewe kwako nani unamuona MVP?
Of course Ahoua anaweza akawa top scorer, namba zake zinamruhusu, lakini sio MVP. Hana quality ya kuwa MVP.
Nakuuliza wewe swali. Nani kwako unamuona MVP wa msimu uliopita?
MVP wa msimu uliopita.
24 25.
Msimu huu hapa, msimu mpya hujaanza.
Msimu 24 25 nani kawa MVP?
Sasa msimu hujaanza bado.
Haujaanza vipi?
MVP hajatangazwa bado. Wewe umemsikia MVP?
Ndio maana nakuuliza wewe, nitajie MVP ni nani kwaona siku kigugumizi?
MVP simjui, lakini sio Ahoua.
Taja nani?
Bora hata Pacome apewe. Yaani mchezaji anatakiwa kuwa MVP kwanza kwenye timu yake, awe na mchango mkubwa kwenye timu. Awe anaonekana, yaani nisikize, MVP sio ni
Pacome kazi. Sikiliza. Pacome amezidiwa kila kitu na Jean Charles Ahoua, kuanzia namba ya magoli mpaka namba ya assist za mashindano yote.
kazidiwa na nini? Magoli ya penati. Ya penati. Ya penati. Magoli ya penati.
Mashindano yote nazungumzia.
Huyo ni top scorer.
Sio top scorer mpaka assist kazidiwa.
Huyo ndo top scorer sasa.
Top scorer lakini pia ni MVP.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Na ni kiungo bora kwa sababu assist anaongoza yeye.
Msimu uliopita ambao Feisal alikuwa na Stephane Aziz wana